Alikuwa ananiita pembeni, anachukua anipakaza na vidawa, afu ananiambia usiseme kwa mtu mwingine yeyote. Sasa siku hiyo ndo tuweka kikao sasa. Mimi nikaitwa, tukawa tunaulizwa, hey, inakuwaje? Na maana hadi wajumbe nini walikuwepo. Ndio nikaanza kuhadisia. Yule bibi akaanza akasema, oh, mimi hapa naona tu mtoto sijui najua vya kusingizia maneno. Mimi naondoka kuanzia leo sirudi tena hapa. Babangu akasema hamna. Kama maneno mimi nilikuwa nasikia muda, ila sikutaka kushtumu kwa vile mama, afu labda sikutaka kuingiza na undugu na majirani, maana mimi kwa mimi nilikuwa nasikia mambo mengi sana. Kwa hapo mpaka tupofikia labda mama kama uko unafanya hivyo watoto unakosea. Yule bibi akashika hasira akaondoka. Kuondoka
Na hapo wakati ashajulikana kwamba ndo alikuwa anakufanyia fanyia hivi dawa na kuchanja chanja.
hapo ilikuwa ishajulikana, ndo akamuuliza kwa nini ulikuwa unamfanyia hivyo, akasema mimi kwamba huyo muongo, mimi sije kumfanyia hivyo. Unajua tena mtu mzima. Alikataa, lakini kwa kitendo kweli alikuwa ananifanyia, alikuwa ananichanja, alikuwa ananitesa, alikuwa ananipiga sana. Yaani mpaka ikafikia stage mimi muda kula, yani nalazwa na kakaangu ambaye ni mkubwa. Nalazwa chini, afu wengine nalazwa kitandani. Yule kakaangu alikuwa akikojoa, naambia huyo Sara ndo alokojoa, sio mtu mwingine yoyote. Alokojoa huyo ni Sara.
Kwa moja kwa moja familia nzima ikawa inajenga chuki fulani kwao kutokana na watu wazima.
Wakajenga chuki. Kwa hiyo upande wa baba mimi wakawa hawanipendi. Kwanza akisema huyu sio mwanetu kabisa, tumesingiziwa damu sio yetu, kwanza mweusi, sisi kwetu weupe wote. Kwa kitu kama hiko kisinge kwa sio ndugu yetu. Lakini sasa baba akasema huyu mimi mwanangu, sababu mke wangu mimi nimemuoa bado mdogo, na wakati naishi naye pale tulikuwa naishi kwa mama yake yeye, tuseme kwa mkwe wake wa bibi yangu mimi za baba. Kwa hiyo kwanza mimba za alizibebanisha zile tatu, wa kwanza, wa pili, mimi wa tatu. Kwa hiyo baba yangu mimi alikuwa hana wasiwasi na mimi, ila shangazi zangu na bibi yangu alikuwa anasema mimi mweusi sana, kwa hiyo siwezi kuwa mjukuu wao, ndugu yao. Ndio hivyo.
Kwa kesi ndo ikaisha kihivyo.
Kesi iliisha baada ya yule bibi kuondoka na shangazi naye akaondoka, lakini migogoro ikawa, yani shangazi yangu upande wa mama, mama akarudi sasa nyumbani, akanatulia sisi kama kawaida, tumeishi vizuri na baba, ila kesi ndio ilikuwa hiyo.
Mlikuja baadaye kujua kwamba baba alikuwa na mwanamke mwingine nje.
Hiyo tulikuwa tunajua kwa sababu kabla shangazi kuishi pale alikuwa tayari kashaoa, alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo shangazi alikuja pale kama kumchomoa baba, amsogeze sehemu nyingine ili pale baba sio apate nafasi ya kuja pale nyumbani.
Wewe kwa haraka haraka unadhani hiyo trick maybe alikuwa amecheza mama yako wa kambo na shangazi yako, maana moja kwa moja ukielezea unaonekana kama shangazi naye kama alikuwa na mawasiliano mazuri upande ule.
Yaani hapo bibi yangu mzaa baba na shangazi yangu ndio yani walikuwa hawampendi mamangu. Tangia mamangu niseme avyolewa, tangia mwenyewe yani alivyokuwa anatuhadisia gani, mimi nimeishi ukweni, bibi yenu alikuwa mnini sana, yani alikuwa nipendi. Unajua hivi kuna mtu unaoa lakini mama mkwe anakuwa anakuchukia tu bila sababu yoyote. Ndio. Kwa hiyo sisi tulikuwa tushajua kabla hajaanza kuishi pale. Kwa sababu hata hivi kama tunaumwa anapigiwa, bwana mtoto anaumwa, aji. Anaweza akaja pale akaondoka. Unajua vile mtu anataka unakuwa na shamla shamla na watoto wa kaka zako vile anakuwa hana. Ndio hivyo.
Aisee, pole sana. Mengine yapi ambayo umekutana nayo katika maisha? Maana toka 2010 I hope kuna mambo ambayo umekutana nayo kama kwanza binti wa kike na nini.
Nashukuru toka hapo nimeishi na mamangu vizuri, sijapata changamoto yoyote.
Na upande wa elimu yako
Pendo elimu yangu pia nashukuru. Babangu alikuja akakaa sawa. Nashukuru kwa hiyo.
una ushauri gani sasa kwa mabinti wenzio ambao wanakupitia changamoto mbalimbali? Kwa umri ambao ulikuwa nao ungeweza kujiunga labda na makundi mabaya hapa na pale, ili mradi tu kutaka kula hivyo na hivyo. Kama unavyojua sasa mambo yamekuwa mengi mengi sana. Ushauri kwa mabinti wenzio ambao wanakuwa wanachukua sheria mkononi kupitia changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye familia zao. Mwingine anakuta ndo anaona basi tena sisikizi nyumbani, ngoja labda nikajiunge kwenye magrupu ya wanawake wanajiuza au namna gani vipi huko, mradi tu nipate kula.
Ushauri kwa mabinti wenzangu, wasichukue majukumu kwamba kufikiria kwamba labda ndo mimi labda nanyanyasika, sipati chakula, sipati mavazi, akachukua jukumu labda kwenda kufanya vitendo viovu. Aende kwa mtu mzima akapate ushauri, yani amhadisie apate ushauri, bwana fanya bwana mama mimi na 1 2 3. Yule mtu mzima anaweza akampa ushauri kwamba nenda kajiuze, sijui nenda kafanya hivi, ila yeye atampa tu ushauri mzuri, kama anaweza labda kumsaidia anaweza pia akamsaidia.
Na vipi kwa upande wako sasa hivi na shangazi yako mnazungumza kama mtu na shangazi yake au kidogo imekuwa na ugumu kati yako wewe na yeye?
Kuzungumza na shangazi yangu nazungumza naye vizuri, hata nyumbani anakujaga, ila kama hivi kumetokea matatizo kama upande wake labda naye yeye anaumwa, kwa kweli ni kwa siendagi. Siende wala sisi tukiumwa kwetu haji, ila ushangazi upo. Kama hivi mkutana sehemu kwenye mashughuli, kwenye msiba, shikamoo shangazi za leo salama, kama kawaida. Ushangazi upo.
Okay, basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Asante.
Okay, asante. Nikushukuru kwa wewe ambao ulikuwa nasi toka hapo mwanzo mpaka sasa tumemaliza kabisa. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuendelea kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Fety Media, better for life.
Na kwa hiyo siwezi kuwa mjukuu wao ndugu yao. Ndio hivyo.
Kwa kesi ndio ikaisha kiivo.
Kesi iliisha baada ya yule bibi kuondoka na shangazi naye akaondoka, lakini migogoro ikawa, yani shangazi yangu upande wa mama, mama akarudi sasa nyumbani akanatulia, sisi kama kawaida tumeishi vizuri na baba, ila kesi ndio ilikuwa hiyo.
Mlikuja baadaye kujua kwamba baba alikuwa na mwanamke mwingine nje.
Hiyo tulikuwa tunajua kwa sababu kabla shangazi kuishi pale alikuwa tayari kashaoa, alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo shangazi alikuja pale kama kumchomoa baba, amsogeze sehemu nyingine ili pale baba sio apate nafasi ya kuja pale nyumbani.
Wewe kwa haraka haraka unadhani hiyo trick maybe alikuwa amecheza mama yako wa kambo na shangazi yako, maana moja kwa moja ukielezea unaonekana kama shangazi naye kama alikuwa na mawasiliano mazuri upande ule.
Yaani hapo bibi yangu mzaa baba na shangazi yangu ndio yani walikuwa hawampendi mamangu. Tangia mamangu nisema alivyoolewa, tangia mwenyewe yani alivyokuwa anatuhadisia, yani mimi nimeishi ukweni, bibi yenu alikuwa mnini sana, yani alikuwa nipendi. Unajua hivi kuna mtu unaoa lakini mama mkwe anakuwa anakuchukia tu bila sababu yoyote. Ndio. Kwa hiyo sisi tulikuwa tushajua kabla hajaanza kuishi pale. Kwa sababu hata hivi kama tunaumwa anapigiwa, bwana mtoto anaumwa, aji. Anaweza akaja pale akaondoka. Unajua vile mtu anataka unakuwa na shamla shamla na watoto wa kaka zako vile anakuwa hana. Ndio hivyo.
Aisee, pole sana. Mengine yapi ambayo umekutana nayo katika maisha? Maana toka 2010 I hope kuna mambo ambayo umekutana nayo kama kwanza binti wa kike na nini.
Nashukuru toka hapo nimeishi na mamangu vizuri, sijapata changamoto yoyote.
Na upande wa elimu yako
Pendo elimu yangu pia nashukuru. Babangu alikuja akakaa sawa. Nashukuru kwa hiyo.
una ushauri gani sasa kwa mabinti wenzio ambao wanakupitia changamoto mbalimbali? Kwa umri ambao ulikuwa nao ungeweza kujiunga labda na makundi mabaya hapa na pale, ili mradi tu kutaka kula hivyo na hivyo. Kama unavyojua sasa mambo yamekuwa mengi mengi sana. Ushauri kwa mabinti wenzio ambao wanakuwa wanachukua sheria mkononi kupitia changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye familia zao. Mwingine anakuta ndo anaona basi tena sisikizi nyumbani, ngoja basi nikajiunge kwenye magrupu ya wanawake wanajiuza au namna gani vipi huko, mradi tu nipate kula.
Ushauri kwa mabinti wenzangu, wasichukue majukumu kwamba kufikiria kwamba labda ndo mimi labda nanyanyasika, sipati chakula, sipati mavazi, akachukua jukumu labda kwenda kufanya vitendo viovu. Aende kwa mtu mzima akapate ushauri, yani amhadisie apate ushauri, bwana fanya, bwana mama mimi na 1 2 3. Yule mtu mzima aweze akampa ushauri kwamba nenda kajiuze, sijui nenda kafanya hivi, ila yeye atampa tu ushauri mzuri, kama anaweza labda kumsaidia, anaweza pia akamsaidia.
Na vipi kwa upande wako sasa hivi na shangazi yako mnazungumza kama mtu na shangazi yake au kidogo imekuwa na ugumu kati yako wewe na yeye?
Kuzungumza na shangazi yangu nazungumza naye vizuri, hata nyumbani anakujaga, ila kama hivi kumetokea matatizo, kama upande wake labda naye yeye anaumwa, kwa kweli ni kwa siendagi. Siende wala sisi tukiumwa kwetu haji, ila ushangazi upo. Kama hivi mkutana sehemu kwenye mashughuli, kwenye msiba, shikamoo shangazi, za leo salama, kama kawaida. Ushangazi upo.
Okay, basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia. Asante.
Okay, asante. Nikushukuru kwa wewe ambao ulikuwa nasi toka hapo mwanzo mpaka sasa tumemaliza kabisa. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuendelea kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Fety Media, better for life.